We ndo maana nakuita Hane Baja. Hebu mkagugo kwenye Hane Baja mkaone ka Hane Baja kalivyo, kanaigomea hata Simba, kana kiburi wakati hata hakapo. Ndo maana nasema Iringa mnakula vitu vyote vyenye kutembea kwa miguu minne isipokuwa stuli na meza. Unajiamini vipi? Umepata wapi ujasiri wa kumtukana Mbowe? Alafu unaona wewe ndio saizi yako? Hapana, hama kama ulivyohama wengine. Wakina Zitto walihama, walikuwa hawana makombora kwa mwenyekiti. Wakina Kitila Mkumbo walihama Chadema, hawakuwa na maajabu kama yako. Dr. Slaa alihama Chadema, hakuwa na makubwa kama yako. Wakina Vincent Mashinji, watu kadha wa kadha. Uwe na akiba ya maneno. Leo CCM usipokipata kile ambacho umekiendea utawageuka. Hujarefund, hujafanya refund kile walichokuwa nakupa kukifadhili ulipokuwa huko Chadema, ndo waliokuwa na kutunza. Utakapofanya mikutano nyanda za juu kusini, ukimaliza watakudampo kama watu wengine tu. Wewe hukumzidi umaarufu Waridi Kaburu, katibu wa kwanza wa Chadema. Kaburu ilikuwa mashine na ni mtambo, amefanya siasa mazingira magumu ya wakati ule. Unasema uwezi ukaramba viatu vya Mbowe, sasa ndio umekubali kuramba soksi za Nzara Liata ambayo ulimnyanyasa alipokuwa naibu meya wa Iringa mjini alipokuwa Chadema, amehamia CCM, ndio mwenezi wa Iringa mjini wa CCM, ndio umeenda kuramba soksi zake. Sasa kipi kina uvundo kati ya kiatu na soksi? Mbunge mstaafu unakuwa na kaoshi, unanunua range ya milioni 100 na something, alafu tuseme wewe ndio mtakatifu? Usihukumu usije ukahukumiwa. Yangu ndo hayo kiongozi.
Okay, moja kati ya kauli ambayo ameizungumza ni pamoja na kusema Mbowe ana foundation, lakini kwenye pesa ambazo zinatoka Chadema zinaenda kwa foundation ya Mbowe, huwa Mbowe anaikopesha Chadema fedha hizo. Labda unaweza ukazungumziaje?
Hakuna mipaka ya mtu kuanzisha foundation. Hata hapa Mbeya tunaye mwenyekiti wa Mbeya DC anaitwa Gertrude Arengesera, ana foundation ya kwake na ni kiongozi wa chama. Sio lazima uwe mstaafu ndio uwe na foundation. Hilo la kwanza. Lakini la pili, akumbuke Mbowe alikokitoa chama mpaka alipokifikisha hapa, yeye anaonekana ruru, anaweza kahongwa mamilioni ya fedha. Ni kwa sababu Mbowe amechukua mali ya familia yake kuiweka kwenye chama. Ndio maana chama kimefika hapa kilipofika. Ushauri wangu nasema, pamoja na kutumia uhuru wake wa kuhama, ambao na mimi naungana na kauli ya mwanadada mwanasheria nguli wa pale nani Njombe, Singrada Mligo, kwamba Msigwa ni msaliti kama wasaliti wengine. Hatutumii uhuru kihuni namna hiyo. Usifikiri CCM inamtongoza peke yake kutoka upinzani kwenda chama kile. Wapo watu wengi. Lakini watu wanaangalia walioaminika vipi kwenye jamii na vipi wakitoka wanaiachaje ile jamii ambayo waliiaminisha muda wote. Kwa hiyo kama ana ugomvi wake personal tu na Mbowe nje utaratibu wa kitaasisi. Leo anawagusa wakina Mnyika, anawagusa wakina nani, wakina. Sasa sisi hatujazungumza bado maovu yake mengine ambayo tunaacha kiporo kwa sababu ana mikutano mingi. Kwa hiyo kadi atakapokuwa anapiga na sisi tunatoa kitu kipya. Jinsi gani anatafuna wanakondoo, jinsi gani alikuwa anafanya hivi, mapicha picha ya, yani vitu vya ajabu sana Msigwa amevifanya. Nashangaa anapata wapi ujasiri wa kupambana. Umeamua kutoka Chadema kwenda CCM, kaa kimya. Mbona wapo wetu wengi sana wamehama upinzani kwenda chama cha CCM, lakini hawana maajabu kama yake. Kwa sifikiri kumpambana na Mbowe, sisi tutakaa kimya. Na Mbowe unapomgusa unagusa taasisi. Kwa hiyo hiyo hatuwezi tukamnyamazia mtu ambaye aliaminika, tulizunguka naye, tulikula naye pamoja. Na moja ya kauli yake baada Kushukuru kwamba wapiga kura mmechagua mnachokiamini, lakini nje pale kwa wafuasi wake akazungumza kwamba tutaonana endapo nitakuwa Chadema. Hii business alishaifanya muda mrefu hata kabla hajagombea kanda. Nafikiri alichukua hela nyingi sana, tunajua baadaye tutakuja kuzisema akiendelea kwamba lazima namshinda Sugu. Sugu namshindaje mtoto wa Mwanjelwa wewe? Kwa hiyo mimi nafikiri ajipange sana namna ya kumwataki mwenyekiti. Ni kitu cha aibu sana. Ndipo binadamu tunajifunza kwamba tuwe na shukurani kwenye maisha yetu kwa kile alichomfanyia yeye, na ndio maana wengine wamekaa kimya ambao waliwaaminisha kwamba yeye ni mwenyekiti bora wa kanda. Wameumia tu, wamekaa kimya, hawajalalamika popote. Lakini yeye anapoishambulia taasisi hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu mwisho wa siku Chadema sio Mbowe. Mbowe tu ni kiongozi aliyeshikilia nini taasisi, na hatuwezi tukambadilisha jemedari mkuu kama Mbowe. Hatujaingia Ikulu bado, kwa nini tubadilishe kiongozi ambaye tunaona anafiti? Nani ataturushia chopa? Maana chama hiki kinachangamka kwa mambo mengi. Maandamano alifikiri baada ya kuandamana tunaenda kushika kwanza kupora maduka, kuchukua simu za watu, kupora wanawake za watu, tupige nao picha kama anavyofanya yeye. Ndio yawe matokeo ya maandamano. Maandamano tunaandamana, amepeleka message. Message waliosoma wanaohusika atafanyia kazi leo au kesho kutwa. Kwa hiyo anataka maandamano, alitaka tufanye maandamano tuende kubomoa maduka ya watu ndio aone impact ya maandamano. Kwa hiyo hawezi kusema hayana tija, ana tija.
Okay, Msigwa mpaka sasa bado ana kanisa ama hana kanisa?
Kanisa sijawahi kuliona, mimi namsikiaga tu. Tumeenda nyumbani kwake kule, hajawahi kusema hata tupitie kanisani tuombe. Kwa hiyo ili kanisa nalo lisema nalo labda aliwahi kupitia huko nyuma. Na hawezi kukaa pia bila kumpa ukubwa, watamfukuza tu. Kwa sababu yeye alafu ni hane baja. Yaani yeye ana vitabia vya hane baja. Ni mwili mdogo lakini anajiona mwamba mlima Kilimanjaro. Anataka ukubwa kila mahali anapokwenda. Hawezi yeye akasalishwa, anataka kusalisha watu yeye. Yaani yeye anataka ukubwa ukubwa tu, anataka tu vyeo vyeo tu basi. Na huko mkiwa mnamshikisha mabango ya Samia tu, haoni chochote mnachoweza kumpa, ataondoka. Lakini akisema yeye ni mkubwa anafanana na Mbowe, ushauri wangu anzisha chama chako kama alivyofanya Zitto. Maalim Seif alivyosema kafu mimi naondoka, na ni kweli yale ndio majabali au miamba ya siasa. Alitoka alijiunga ACT Wazalendo, lakini akaichukua Zanzibari yote. Huyo ndio mwanasiasa nguli mwenye title ya Mbowe, type ya Mbowe. Lakini yeye mtu wa kawaida chini huko yani anajitukuza tu, anajitutumua kwamba yeye anafanana na Mbowe. Sio kweli. Mbowe amemfanya pale awepo, ajue hata kuhongwa kwa sababu ya Mbowe, akamsafisha na akambusti, akamfikisha pale alipofika. Kwa hiyo Iringa tumepata nafasi, nafikiri watu wengi sasa ndani ya chama chetu watapata nafasi ya kugombea ubunge ambao alikuwa hataki kusikia mtu akitangaza. Huu ndio dikteta wa Msigwa. Vijana waliowatengeneza mwenyewe amekuwa na amehasimiana nao sana pale Iringa, hasa akiona kwamba anataka aidha na wao kusema wanaweza kugombea ubunge, ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo wapo akina Vitus Nkuna, yani yeye kuwaharibia wenzake anaona raha, alafu yeye akiguswa tu, kweli nimeamini fisi na kula wanyama, lakini yenyewe ikitaitiwa inatoa machozi hata ya pilipili. Yeye ni mtu dikteta sana yule pale, hafuatagi vikao kuongoza chama, ni muuni fulani hivi, tunamjua sisi. Sasa leo hajasaidiwa na Mbowe, anaona kusaidiwa kwenye uchaguzi ni haki yake ya msingi, wakati mimi nafikiri sio haki yake ya msingi kusaidiwa kwenye chaguzi za fair. Leo hii kete yake ya mwisho Msigwa ni uteuzi tu wa mama, Lakini kuhusu kuchaguliwa Iringa mjini, na sisi tunaomba apite yeye ili tumnyoshe vizuri. Yaani ndani ya CCM apite yeye, bunduki zitakaa pembeni, aombe kura yeye kama yeye, atanyoshwa nani Iringa. Atapigwa. Tuna wagombea wengi pale atajitokeza, siwezi kutaja nani. Ndani ya Chadema tuna hazina za wagombea na watu smart wako wengi. Na asipoteuliwa ubunge, Jessica Kamkaria Koone hawezi akadumu ndani ya chama cha CCM, kwa sababu kinachompeleka yeye madaraka, hataki kukaa nyuma ya mstari, anataka wakati wote ajitukuze kama Zakayo. Maana ni mfupi yule, hata kwenye majukwaa tunampandisha kwa ngazi. Anataka ajitukuze kama Zakayo, apande juu ili ahutubie wenzake. Kwa hiyo ana tabia za kihane baja. Kwa hiyo tutaendelea kumjibu pale ambapo atakuwa anazungumza na kuishambulia taasisi yetu ya chama. Hatutakaa kimya. Hilo ndo naweza kusema kwa hatua za sasa.
Okay, amesema kwamba kuna ufisadi mkubwa ndani ya chama cha Chadema. Je, hili labda ni la kweli kiasi gani?
Ufisadi wa namna gani? Tuna mapato, azungumze vyanzo kwanza.
Na huku akiwa anasema kwamba ufisadi huo umefanywa na Mbowe, pesa nyingi zinaenda mfukoni kwa Mbowe.
Nimekuambia Mbowe alikuwa anamcholea ramani hata alipokuwa gerezani. Yeye malengo yake alitakiwa awe mwenyekiti wa chama hiki muda mrefu, wakati Mbowe amepata shida ya kuwa gerezani. Na ndio maana nimekuambia alituita Mafinga kufanya camping kidogo kwa ajili ya kujadiliana. Sisi wengine ambao tunajua hekima za mwenyekiti wetu tulitibua ile dili tu kwa kumuuliza maswali kwamba mwenyekiti wa safari atachaguliwa akiwa gerezani. Akaona huyu hatakuwa mwenzetu na atatoa siri. Nafikiri ndio ulipoa ule mpango wa kutaka kumuondoa. Kwa hiyo ufisadi anaozungumza yeye ndio fisadi namba moja. Mimi namjua vizuri na watu wote wanamjua, hata watakaonisikiliza. Kuna watu wengi wanamjua Msigwa, ila kumsema kama hivi ninavyoongea mie wanaona tabu kidogo, au watazungumza baadaye, kwa sababu hawawezi kunyamaza kwa uhuni anaofanya. Swala la mtu kutoka kuoa ndoa mpya, anaweza kaa kwenye ndoa mpya, kwa hiyo ile hatuwezi kuzungumza. Uwezo umeoa jana unashinda ofisini tena. Unashinda ofisini tena, inakuwa sasa hajafundwa hapo. Kwa hiyo hilo siwezi kuzungumzia kiundani kwa sababu porojo za Msigwa tunamfahamu. Mtakumbuka alivyokuwa anaisema CCM alivyokuwa Chadema. Anasema nipe risali zima la kuiongelea CCM. Sasa leo ameenda Chadema nako anaomba lisali moja kuisema Chadema. Anamshambulia Mbowe basi tu kwa vile Mbowe hawezi kumjibu, maanake akimjibu atambusti, atampa mileage bure ya kisiasa. Mnyeka hawezi kumjibu Msigwa kwa hatua za sasa. Mbowe hawezi kumjibu. Godbless Lema Uliso hawezi kumjibu kwa sababu wakimjibu tu namna hiyo wanambusti kwenye siasa zake. Acha sisi tupambane naye tu hivi hivi ambao hatuwezi aidha kumbusti ama la. Lakini wale hawawezi kumuongelea. We mwenyekiti unaongoza mjumbe wa kamati kuu, ambao akipiga kelele unasema atoke nje. Alafu leo uanze kumuongelea mjumbe wako uliyekuwa unamuongoza wapi na wapi? Mbowe tu tulia. Yaani wao anafikiri watakosea kumjibu. Yule atamjibuje bwana? Angekuwa Samia akasema sawa. Makara mwenyewe Mbowe anaona uzito sana kumjibu katibu mwenezi wa CCM. Sio size yake actually. Atamjibu vipi? Wapo watu wengi wakina Benson Masara Makali Sengo Kigaira watamjibu. Wapo wakina nani, wakina Toa mwenezi wa vijana. Yuko very smart kijana wetu, atajibu kuliko kwamba ajibu nani. Mwenyekiti hawezi kujibu.
Okay, lakini mmoja kati ya kiongozi wa Chadema alisema kwamba Msigwa ameachiwa na Bavicha. Bavicha ndo ashughulike na huyo Msigwa. Labda una lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho mmoja ya kiongozi alikuwa amezungumzia?
Yani yeye Msigwa ana target zake katika mashambulizi hayo. Anasubiri kujibiwa na mwenyekiti ili mwenyekiti ambusti kwenye siasa zake upande wa CCM.
Manake akizua taharuki ya mjadala upande wa CCM, of course mileage ya kisiasa yeye atakuwa imeongezeka. Kwa hiyo saizi yake watamjibu akina Nyarusio, wapo akina Patrick Sosopi, wajumbe wenzake wa kamati kuu wapo ambao wanaweza kumjibu kama ulivyoona wakina Patrick Ole Sosopi na wengine na wengine, na sisi wenyewe ambao tulikuwa marafiki zake wakina. Manake vita vya rafiki bwana sio mchezo, anayekufahamu anaweza kukuelezea vizuri sana, lakini tunamuelezea kidogo kidogo, hatumalizi maneno kwa sababu na yeye nahisi hajamaliza maneno. Wamesema azunguke nyanda za juu kusini kuizungumza Chadema, na kadi anavyoizungumza Chadema anatubusti wakati mwingine, anatupa mileage. Watu wanajua basi ndio chama ambayo inainyima usingizi CCM. Kwa hiyo wanamtumia yeye, at least wanahisi wamepata mtu sahihi wa kuzungumza sasa mambo ya Chadema kuliko Upendo Peneza, kwa sababu tabia zake na Pendo Peneza zinafanana sana. Wao wakipewa tu maiki kazi kuirudishia makombora Chadema. Mtu kama Peneza ametoka Maisha Plus, tumempokea Morogoro Ifakara, mimi mwenyewe nikiwemo kumpokea, walimchuja kwenye mchujo wa awali, anatia huruma, nimtafutie chance ya kufanya mikutano au tu kusaini kadi kuingiza za wanachama. Nikampeleka kwa rafiki yangu Mawazo wakiwa na Ali Bananga. Kidogo pale nilipokapeleka wakashindwa kukafukuza, tulipokaona Mahenge, maana amefukuziwa Ifakara, kajificha ficha kwenye boneti za gari, we anajificha ficha kwenye mabuti, kwenye dogi place zile, hapandi katikati pale, anajificha dogi place kule nyuma. Kuja kufika Mahenge baada ya kutoka Ifakara ndo anaonekana Upendo Peneza. Wakashindwa kumuondoa kule kwa sababu alikuwa na rafiki yangu Mawazo, ambako mimi nilimtengenezea connection. Lakini baada ilihitimishwa Iringa wakati wa tatizo la Mwangosi. Ilipotokea basti ya Mwangosi pale, operation zikaharibika. Kwa hiyo tukarudi majimboni hivyo. Amepata nafasi ya kuwa mbunge viti maalum. Alipaswa kushukuru ule binti. Sasa baadaye kibadilika kuwa kingamuzi cha Azam TV burudani kwa wote. Sasa huwezi kumridhisha kila mtu, anahangaika kutafuta huku kutafuta kule malisho. Mtoto wa kike huwezi kumdhibiti. Kama alikuwa na impact ndani ya chama, basi wanachama au wabunge waliokuwa bungeni wakati ule watatusaidia wengine. Lakini kwa yale ya nje tunaomjua Pendo Peneza, tunamjua kwamba ndio hivyo alikuwa na huwezi kuelewa ni yuko Chadema au yuko Azam TV. Yeah.
Una lipi la kuambia wanachadema kuhusiana na Msigwa?
Msigwa situtoe kwenye track ndugu zangu. Hata waliohama nao walikuwa ni wafanyakazi wake wa mabanda ya kuku kule, na wengine walikuwa ni madereva, mwingine ni kondakta, wale mapambe uchwara, kwa sababu alikuwa mharibifu kila kona. Kwa hiyo alikuwa anajihami kutembea na vijana at least wakimtaiti, kwa sababu nakumbuka Mbarali ameenda kuchukua hela za wakulima kule kwenye bonde la mpunga waliokuwa wamemuita angalau azungumzie kero za mashamba ya mnazi ambayo yameporwa, ambao nafikiri kwenye interview inayofuata tutamwomba Mheshimiwa Rais awatizame sana watu wa Mbarali kwa ajili ya shida ambayo Msigwa alienda kuvuta milioni 2 akawaambia wakulima wamtumie atawasaidia, huku akifahamu anafanya utapeli, alikuwa hana position yoyote ya kuwasaidia. Lile swala ni swala kubwa ambalo mawaziri wengi au wabunge wengi wameferi, kuanzia wakina Kirasi mpaka marehemu Mtega. Kwa hiyo wananchi wana crisis, walimiliki mashamba kihalali, lakini ile mipaka wanasema ya GN walimokuwa wameonyeshwa mara ya kwanza, lakini baadaye wamevuka, vijiji vingi vimeingia kwenye mkumbo kwamba ndege ilikosea kupima sijui na nini, masuala ya Kiswahili, wanataka kuwauzia watu wachache mashamba ya wakulima wananchi ambao wanategemea maisha yao. Wamekopa mabenki, wamenunua matrekta, TANAPA imeenda kuchoma matrekta, imeenda kuchoma baadhi ya vifaa vya wakulima.
Kuwaondoa kwenye maeneo yao ambao wamemilikishwa kihalali kwa mujibu wa sheria za ardhi na mashamba. Kwa hiyo MSIGWA alienda kuwapiga wakulima wale hela kidogo. Kwa hiyo tusibabaike na jambo hili la MSIGWA. Litapita kama mengine yaliyowahi kupita. Limetokea, litaisha kama mengine yalivyowahi kuisha kwa wakati wake. Najua ni mkorofi tu anataka kutuondoa kwenye, na nimwambie MSIGWA huwezi kuivuruga Chadema wala huwezi kuikata Chadema. Chadema uwepo wake ni mpango wa Mungu. Huwezi ukafikiri kuwa CCM ndio utaipasua Chadema, sio kweli. Watakutumia we, baada ya miezi kadhaa uta expire, utarudi kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo mi nafikiri watu wasimame imara. Tumeingia Chadema si kwa kumfuata MSIGWA wala Mbowe wala Lissu. Kila mmoja ameenda kwa itikadi zilivyokuwa ziko wazi, wamezisoma, wamezielewa. Watu wameamua kujoin na chama, hawakujoin kwa sababu ya mtu. Nitatoka leo mzee wa upako, nitatoka mimi kama mimi, kwa sababu hata wakati naingia niliingia mimi kwa msukumo wangu mwenyewe. Kwa hiyo hilo ndo naweza kusema wasitoke kwenye track ya kushambulia kwa ajili ya kwenda kuchukua serikali kwa uchaguzi unaokuja. Waende wakafanye kazi kwenye maeneo yao. Muda wa kampeni vijiji na vitongoji ni mdogo sana, ni mchache sana. Kwa hiyo kipindi hiki wakitumie kuwakutana na wananchi, kusikiliza kero zao na kuhamasisha watu wajiandikishe sana kwenye maeneo yao, kwa sababu kujiandikisha kwao na kupiga kura kwao ndiko ambako kunaenda kutibu matatizo ya makanjanja kama hao akina MSIGWA na watu wengineo. Hilo ndo naweza kuzungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.